Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Weka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Hakuna mchawi yeyote atasogea, hakuna mtu atakuja kukuloga, na atakaye kuletea mchezo basi universe itamuondoa kabisa, na huenda kafa ama akaugua kichaa ama akapata ugonjwa wowote usiotibika wala kusikia dawa. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mwenye hekima mmoja alisema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Mlima ni matatizo yanayokukumba, lakini una nguvu kubwa ndani yako ya kuamrisha matatizo haya yaondoke. Una nguvu kubwa ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili ya kutupa ulinzi, na unapoviweka katika nyumba yako, mtu yoyote atakaye kuchezea, basi inachukua wiki 6 tu, huyo mtu universe itampoteza. Kwa kitu chochote anaweza akapotea, iwe kwa ajali, iwe kwa kuugua kichaa, iwe kwa kuhama hilo eneo, iwe kwa magonjwa yasiyotibika. Kikubwa tu asicheze na ardhi ambayo umeweka alama zako za ulinzi. Na utafanya hili zoezi mara moja kila wiki. Sasa unawezaje kuzuia majanga katika ardhi yako yasikukute? Mpendwa mtazamaji, na uzoefu katika sheria ya nguvu za ulimwengu kwa zaidi ya miaka 20. Kwa ambao ni wageni katika chaneli hii, basi watu wa TikTok, niko YouTube na account pale, unaweza ukajifunza video nyingi sana. Kuna video zaidi ya 400 nimeweka kwa ajili ya kujilinda, kujisaidia, kufungua universe. Lakini pia watu na dawa. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuweka alama ya ulinzi katika eneo unaloishi. Utatakiwa uwe na vitu vitano. Kitu cha kwanza nimeshafundisha mara nyingi na hata matabibu wengine wanafundisha, utatakiwa uwe na chumvi ya mawe kikombe kimoja. Utatakiwa uwe na ubani msafi ama ubani maka nusu kikombe. Utatakiwa uwe na olive oil, mafuta ya mzeituni vijiko 5 vya chakula. Utatakiwa uwe na mchanga wa hilo eneo kiasi cha kilo 1. Utatakiwa uwe na maji yaliyolala ndani ya nyumba yako kiasi cha nusu kikombe. Vitu vitano. Mungu ameumba vitu vitusaidie. Hakuna haja ya mtu kuja kukuloga nyumbani kwako, hakuna haja ya mtu kuja kufanyia ubaya. Na kama kuna mchawi anaishi hilo eneo, ukishachanganya hivyo vitu vitano, basi inachukua wiki 6 huyo mchawi atakimbia na kuondoka. Lakini dalili kubwa huwa inaonyesha atafanya fujo kubwa, au kama kuna mtu mbaya ambaye anaishi katika ardhi yako, katika nyumba yako, basi dalili ukishaweka hivyo vitu vitano, nimesema chumvi ya mawe, ubani msafi, mafuta ya mzeituni, maji yaliyolala ndani na mchanga wa hapo nyumbani. Changanya hivyo vitu vitano, mpendwa mtazamaji. Ukishachanganya we utanyunyizia. Amka saa 6 kamili usiku. Kama ardhi ni salama, basi vua viatu. Kama sio salama, vaa viatu. Anza kutamka, e Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa hivi vitu ambavyo umeviumba. Utavitamka kama nilivyokuambia, ninaweka alama ya ulinzi katika nyumba yangu. Hakuna mchawi atakuja kuniloga tena hapa. Hakuna mtu mbaya atakuja tena kuniloga hapa. Hakuna mtu atakuja kunifanyia ubaya wowote katika nyumba yangu, kwa watoto wangu. Na ikiwezekana weka katika kidogo, chukua kidogo, unaweza kwenye kona za nyumba kwa ndani. Lakini hapa nazungumzia leo kwa nje. Utafanya ile zoezi mara moja kila wiki. Mtu yoyote akija kukuchezea, hata awe mwizi, hata awe mtu yoyote, inachukua wiki 6 tu huyu mtu kutoweka. Na dalili kubwa atakufanyia fujo, hata kama ni ofisi yako, umefungua duka, umefungua taasisi, unaona watu wanakufanyia fitina, watu wanakufanyia hujuma, basi tumia hii remedy ndio kufundisha. Mtazamaji wangu, ninafundisha dawa ambazo ni home remedies, zinapatikana karibu na wewe katika maduka ya tiba za asili, sokoni. Sio dawa za kwenda kuchimba mapolini, mpendwa mtazamaji. Utafanya ile zoezi mara moja kila wiki, na kama mvua inanyesha basi mwagia kila siku. Hautakuja, ardhi yako haitaruhusu kitu chochote kibaya kikukute, mkosi wowote ukukute, na atakayekuletea mchezo basi universe itamfutilia mbali, aidha kwa ajali, kwa magonjwa, kwa vifo, kwa kukimbia, watu wakorofi watainuka juu yake, ataondoka, ama yeye mwenyewe atafanya fujo na atakimbia hilo eneo. Kwa ukifanya hii remedy ndani ya wiki 6, atakaye kufanyia fujo usimjibu, jua tu kwamba ni universe imemuondoa na hata rudi tena katika hilo eneo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu.
Lakini pia nikukumbushe, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na nitaanza kufundisha kuanzia tarehe 1 jinsi ya kutibu magonjwa yafuatayo. Ila unatakiwa ujiunge kwa group. Kama upende group utakuwa private, ila utalipia. Ushauri zaidi au maswali zaidi pia utalipia. Hapa TikTok ama YouTube nafundisha bure. Utajifunza kutibu magonjwa sugu kama vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kile chakula, unafurahia ulimwengu. Utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa mwezi mmoja. Na kama uvimbe unazidi sentimita 7, basi mgonjwa huyu atatakiwa amalize dozi zaidi ya moja. Utatakiwa kutibu kansa hatua ya kwanza, kansa ya kizazi, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Hii ni tezi ya prostate, ikivimba inaziba mkojo, lakini inasababishwa na kutokufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Utajifunza kutibu bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Unapoanza kuugua bawasiri, basi cheki kinga zako za mwili, wakati mwingine zinakuwa zimeyumba ama unashinda umekaa muda mrefu, kazi za ofisini, kazi za kuendesha magari, lakini na kutibu kwa wiki 2 utapona. Na ukitaka kujifunza dawa hizi basi tutafundisha. Lakini kama una wagonjwa na wafahamu wanauma magonjwa haya, basi nakusihi sana uwape namba zangu za simu. Utajifunza kushusha pressure, kushusha sukari. Pressure hata ingekuwa 260, 250, ni siku 30 inashuka, inakaa normal. Utajifunza kushusha magonjwa ya kisukari. Sukari hata ingekuwa juu kiasi gani, mgonjwa atumia dozi siku 30, ndani ya siku 3 itaanza kushuka, itakaa kawaida. Utajifunza kutibu moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure, stroke, kiharusi. Utajifunza dozi ya miezi 2. Utajifunza kutibu macho, allergy ya macho, macho yanayowasha ama kinyama kinachoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, utajifunza ni dozi ya miezi 2 mpaka 3. Lakini kama mgonjwa havai miwani, dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia macho sasa hivi yanaharibiwa sana na mionzi ya simu, mionzi ya kompyuta, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa digitali. Sasa ufanyeje ili kuepuka magonjwa ya macho? Jitahidi kunywa maziwa kwa wingi. Nitafundisha katika grupu. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa na meno, tonsils, fungus za meno, meno yanayouma, dozi ya wiki 1. Utajifunza kutibu magonjwa ya kifua, asthma, pneumonia, kikohozi sugu, mafua sugu, dozi ya wiki 3, mgonjwa anapona na kifua hakitamuuma tena. Utajifunza kutibu magonjwa ya mifupa, mgongo, magoti na maungio. Mtu unachuchumaa, uric acid ziko juu, gout ziko juu. Na mara nyingi hizo zinaambatana na pressure mara nyingi. Ukiinuka, ukichuchumaa, ukiinuka unashindwa. Utajifunza kutibu magonjwa ya figo, na hii ni hatua ya kwanza. Utajifunza kutibu nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinasababishwa na vitu vingi kwa ulimwengu sasa hivi. Mtu anaingia katika digital, anaangalia picha zisizofaa, anajichua masturbation, basi anakuwa legelege ama anakuwa na uume ambao ni legelege, hawezi kumridhisha mwanamke. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 6. Kama umejichua ni wiki 6. Kama ni kwa sababu ya magonjwa na pressure, mpaka tuishushe pressure na sukari, ndio ikikaa kawaida ndio nakupa dawa ya kuongeza. Zipo dawa za limbwata kumtuliza mpenzi mkorofi. Zipo dawa za mvuto, upendwe na kila mtu. Unapofika mahali watu watetemeke, watu watumie pesa zao. Dawa za mvuto. Zipo dawa za mvuto wa pesa pia katika biashara zako, na ninatuma popote duniani. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ushauri utalipia. Na tukutane kwa kipindi kingine. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu pia nitaiandika hapo katika kichwa cha habari cha ya 0622074085. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.